Licha ya uwekezaji ambao tumekuwa tukiona, lakini bado kuna wachezaji wanaaminika kwamba sio bora.
Kama
Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakisajiliwa na hizi timu kubwa, mashabiki wamekuwa wakipiga kelele sana. Kwa mfano kama Steven Mukwala, kwako hii unaichukuliaje?
Unajua kwenye timu ubora wa mchezaji uko kwenye maeneo mengi sana, lakini kila mchezaji anavyosajiliwa kwenye timu manake amesajiliwa kwa ajili ya kwenda kuingia kwenye nafasi fulani. Sasa ikitokea kwenye nafasi yako hufanyi yale majukumu yako ya msingi ambayo unapaswa kuyafanya kwenye nafasi yako, maana yake umeshindwa kudeliver kile ambacho timu inakihitaji. Mwisho wa siku tutakutem kwamba umeanza vibaya ama umeanza taratibu taratibu. Ikitokea watu wameenda wamekupa muda umeshindwa kudeliver, maana yake utakuwa umefeli kufikia yale matarajio ya watu. Steven Desse Mukwala ni mshambuliaji. Kama ni mshambuliaji, jukumu lake la kwanza ni kufunga. Kama hafungi, maana yake ameshindwa kutekeleza jukumu lake la msingi ambao limesababisha yeye akasajiliwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo yeye hafungi, ndio maana tunalalamika. Umeelewa? Kwa nini hawalalamiki viungo kwamba hawafungi magoli? Hawezi kulalamikiwa kiungo kwa sababu kiungo anafanya jukumu lake la kiungo, analifanya kwa ubora unaotakiwa. Lakini kama mtu amesajiliwa na unashindwa kufanya kile kitu ambacho kimesababisha wewe usajiliwe, umeshindwa kukifanya, maana yake huwezi kuofa timu, huwezi kuiofa timu kitu chochote. Maana yake utakuwa tempted kwamba na wewe umefeli kama walivyofeli wachezaji wengine. Lakini nikwambie brother, kufeli kwa mchezaji hauwezi kuona labda hata kwa miaka 3 au labda miezi 3 au mwaka mmoja au wiki moja au siku ngapi. Yaani ile siku ya kwanza tu mchezaji akicheza unaweza kuona kama mchezaji anaweza kufeli ama hajafeli, kwa sababu zipo zile attribute za ushambuliaji unatakiwa uzione. Kama uzioni, manake mchezaji hawezi kukuofa kitu. Umeelewa? Sasa hivi watu wengi wanamzungumza sana Steven Mukwala kama ni miongoni mwa sajili ambazo zimefeli, ambao hata mimi naunga mkono kwa sababu hafanyi kile ambacho kimesababisha akasajiliwa. Yeye ndo amesababisha Leonel Ateba akasajiliwa. Kama angefanya vizuri, Leonel Ateba asingesajiliwa. Lakini Leonel Ateba akasajiliwa kwa sababu yeye ameshindwa kufunga. Na mpaka sasa hivi bado hafungi, ana goli moja mpaka sasa hivi. Sasa huwezi kutegemea mshambuliaji wa kimataifa akupe goli moja tu kwenye michezo 8 6. Ni ngumu sana kuenda kufikia mafanikio, kufikia malengo ambayo umejiwekea. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri, lakini sio mshambuliaji wa kumtegemea.
Katika misimu hii mitatu ambapo Simba inajitafuta, kila mchezaji, kila dirisha linalofanywa usajili, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanashindwa kuclick. Ni sahihi kusema scouting yao ni mbovu?
Hapana, kufeli kupo. Hata Madrid inasajili wachezaji na wanafeli. Manchester City, Barcelona, wote wanasajili wachezaji wanafeli. Hata Yanga wanasajili wachezaji wanafeli. Singida wanasajili wachezaji wanafeli. Lakini kufeli kwa mchezaji kuna mambo mengi sana. Kwanza kuna pressure kwenye team, kuna mazingira, kuna coaching, kuna falsafa ya team, umeelewa? Halafu kuna mchezaji mwenyewe sasa, kwamba namna gani yeye ambavyo anajituma kwa ajili ya kutoa kitu bora kwa ajili ya timu yake. Sasa hivi vitu vyote inabidi ukae uvitazame. Je, mchezaji anavipata kwa ubora wa daraja gani au anavikosa kwa ubora wa daraja gani? Kwa nini nimesema kuvipata kwa ubora wa daraja gani? Kwa sababu inawezekana wewe leo unahitaji kukaa kwenye nyumba nzuri, haujapewa nyumba nzuri ya kukaa. Unahitaji kupata usafiri kwa ajili ya safari zako za hapa na pale, haujapewa usafiri. Means unabaki na kinyongo fulani hivi moyoni ambacho kinakufanya utengeneze hata ukiwa na viongozi wako usiwe comfortable kuzungumza nao kwa sababu hawajakupa mahitaji yako ambayo unahitaji. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha wachezaji wanashindwa kudeliver. Lakini ikitokea mchezaji amepata kila kitu kwa wakati na ameshindwa kufanya vizuri, maanake ni yeye mwenyewe kwamba ameshindwa kujitoa kwa ajili ya klabu yake. Lakini wapo wachezaji ambao wanafeli kwa sababu ya falsafa ya timu haendani nayo. Mfano Simba inamiliki sana mpira, wanahitaji kupata mshambuliaji ambaye ana sifa za kumiliki mpira hata kama ni mshambuliaji. Kwa hiyo kama wewe huwezi kumiliki mpira, unacheza kwenye timu ya Simba ambayo inamiliki mpira, ni ngumu kudeliver kama una uwezo wa kumiliki mpira. Kwa hiyo wapo wachezaji ambao wanafeli sio kwa sababu hawana vipaji au sio kwa sababu hawana uwezo. Ni wanafeli kwa sababu Wameshindwa kuendana na falsafa ya timu. Lakini pia wapo wachezaji ambao wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya coaching style ya kocha wa hiyo timu husika. Ya unakuta kocha anapenda sana timu icheze direct, lakini kumbe mchezaji kwenye direct sio mchezaji mzuri kwenye direct. Au labda mwalimu anataka timu icheze defensive sana, lakini kumbe mchezaji sio mchezaji ambaye anacheza sana defensive, ni mchezaji ambaye ni attacking zaidi. Sasa kama mchezaji ni attacking zaidi na wewe unacheza defensive, ni ngumu kukupa kitu kizuri. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Ila wakati mwingine pia kuna viongozi kushindwa kuwa na jicho la kuona ubora wa talenti ya mchezaji fulani. Unajua, unaweza ukamwona mchezaji ni mzuri anafunga sana, lakini kikawaida ukiwa unakaa unamscout mchezaji ni lazima uone pia kwenye talent yake, uone future ya miaka miwili mbele kwamba atakuwaje. Sasa kama huna uwezo wa kuona future ya talent ya yule mchezaji kwa miaka miwili mbele, manake unaweza ukajikuta unasajili wachezaji wengi ambao wanakuja kukufia kwenye timu, wanashindwa kudeliver kitu kizuri. Yaani mfano wewe leo hata kwa mademu, kuna demu ukiwa naye unakosa huyu demu huyu miaka miwili mbele atakuwa yuko mbali kutokana na akili yake. Hata tu sio mademu, hata kwa wanaume pia, sisi tu washikaji. Unaweza kumuona mshikaji unaona namna anavyopanga mipango yake, unaona huyu miaka mitatu mbele huyu atakuwa na kitu. Au kama amefungua biashara, unaona biashara yake namna ambavyo anaisimamia miaka miwili mbele huyu atakuwa na kitu. Hata ukiwa kwenye mahusiano na demu wako, unajua huyu demu huyu kwa uwezo wake wa akili alionao siwezi kukaa naye miaka miwili, siwezi kukaa naye hata miezi miwili, au siwezi kukaa naye hata mwaka mmoja, hata mwezi mmoja. Lakini kuna mwingine ukimwona akili yake unasema huyu nikaa naye miaka miwili mbele nitakuwa nimefika sehemu fulani. Ndio hivyo inakuwa hata kwenye mpira kwamba unavyoenda ku talent ku scout mchezaji, ukiangalia talent yake ikupe picha ya nini ambacho anaweza akifanya miaka mitatu mbele. Lakini kama umeenda kuchukua talent ambayo yani hata ile future ya miaka miwili mbele huioni, wewe umeona tu anacheza vizuri umemleta kwenye timu, lazima mchezaji akufie she. Simba wakati inafanya vizuri sana, Crescentius Magori alikuwa miongoni mwa viongozi wa Simba ambao walikuwa wanaenda kutafuta sana wachezaji pamoja na Hans Poppe. Walivyojitoa tu pale, Hans Poppe kwa bahati mbaya Mungu akamchukua, sio? Lakini akabakia Magori akajitoa pia na yeye pale, akawa hayupo kwenye ile bodi. Baada ya kuondoka kwenye ile bodi, wakasajiliwa kina Peter Banda, sio? Kina Duncan Nyoni, si ndio? Wakasajiliwa kina Pape Ousmane Sakho, si ndio? Nani mwingine aliingia? Kina Perfect Chikwende wakasajiliwa hapo. Wote hakuna aliyefanya vizuri kwa sababu ya jicho la kutazama talent na kuiona future kwenye talent ya mchezaji fulani. Hakuna mtu ambaye yuko na hilo jicho. Umeona? Lakini kina Magori ni watu wa kazi, wanaelewa hivyo vitu namna vinavyofanyika. Angalia msimu sajili za Simba 80% zinafanya vizuri kwa sababu kuna macho ya watu wametumika kuangalia talent fulani. Kwa hiyo kuna uwezo wa mtu kuona talent ya mtu na kuiona future yake. Lakini kuna mtu ambaye ana uwezo tu wa kuona uwezo wa mchezaji fulani, lakini hana uwezo wa kuona kwamba hii talent ndani ya miaka mitatu mbele itanipa kitu gani. Kuna watu ambao hawana uwezo wa kuona. Kwa hiyo tunatofautiana tu kwenye eneo hilo. Ndio maana hata kwa wachambuzi, kuna mchambuzi ambaye ana uwezo wa kuiona Yanga miaka miwili mbele itakuwaje, alafu kuna ambaye hawezi. Yaani kuna ambaye yeye anaona tu mechi hapa, mechi hapa imechezwa imeisha. Ukimuuliza kitu kuhusu mechi ilivyochezwa hapa atakupa kitu. Lakini ukimuuliza je, Pacome alivyocheza leo na unaona uwezo wake baada ya miaka miwili ukoje? Kuna mtu hawezi. Sio kwamba unatabiri, lakini unaona ule uwezo wa mchezaji. Yaani unajua kuona talent ya mtu ni jambo la kwanza na kuiona future ya talent ya mtu ni jambo la pili ambalo sio kila mtu anaweza kulifanya. Yeah.
Je, ni sahihi kusema kwa upande wa pili Yanga amefanikiwa kwenye hilo?
Hapana. Hawezi kusema Yanga amefanikiwa kwenye hilo kwa sababu Yanga kwenye project yao haijawahi kusajili vijana. Ilikuwa inasajili wachezaji wa kazi. Yaani angalia Yanga ameanza kuchukua taji 2021, sio? 21 22. Si ndio ule msimu eh? Ndio alianza kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Aliingia Mayele. Top quality kutoka AS Vita. Bangala hapo alishaenda kucheza Morocco kwa amesharudi, sio? Akaingia Juma Shabani. Top quality kwenye soka la Kongo, tulimuona hata kipindi kile anacheza AS Vita, si ndio? Akaingia Khalid Aucho kutoka raia ya Uganda. Alishacheza mpaka Misri huko. Kwa hiyo wote talent yake tulikuwa tunaijua kwamba ni mchezaji wa ubora daraja gani, si ndio?
Na wakati anakuja ilikuwa chupu chupu ajiunge na Simba, kwa bahati mambo yalikaa vibaya tu na akaenda kujiunga na Yanga. Akaja Djigui Diarra. Djigui Diarra tulimuona kwenye michuano ya Chani akiwa na timu ya taifa ya Mali, si ndio? Yeye na Sadio Kanouté ndio baada ya Chani kumaliza ndio wanasajiliwa. Kanouté anaenda Simba, yule anaenda zake Yanga, sio? Tayari ubora wake ni tulisha uona kwenye kabla hata hajaja Yanga. Mwingine alikuwa ni nani? Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa bado yuko ndani ya timu, lakini alishasajiliwa kutoka Coastal Union, tulikuwa tunaona uwezo wake. Dickson Job ndo ametoka Mtibwa akiwa best defender wa kikosi cha Mtibwa, amekuja pale. Kibwana Shomari ndo ametoka Mtibwa ameingia kwenye timu na alikuwa regular starter, tunaona ubora wake, umeelewa? Manake kwenye ile timu ya Yanga ambayo ilianza kuchukua ubingwa wa kwanza ile mwaka 2021 22, ni wachezaji wachache ambao waliingia wakiwa vijana au wakiwa bado hawajaprove watu uwezo wao, ila wengi walikuwa tayari wameshacheza mpira na wameshapata mafanikio makubwa kwenye mpira wakiwa na vilabu vingine. Lakini Simba hii ya sasa hivi ni project ambayo wametengeneza, ambao wao kina Debora Mavambo Fernandez, mtu anakuja Bongo hakuna mtu anayemjua mpaka mnaanza mpaka waanze kumuelewesha mtu, unajua huyu anakucheza sio timu gani Zambia kule. Jean Charles Ahoua akatoka kwenye timu ambayo imemaliza msimu nafasi ya 6. Kwa mpaka uchukue muda kuenda kuhadithia watu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna hiyo tofauti kwamba Yanga haikusajili wachezaji kwa ajili ya kutengeneza project labda ya muda fulani. Wao walichukua wachezaji ambao tayari wako matured wanakuja kufanya kazi. Ila Simba imejitahidi kuleta wachezaji ambao wanataka kuwatengeneza wafiti kwenye system yao ili waende kuwapa matokeo chanya au kuwapa makombe miaka miwili au mitatu na inayokuja mbele. Kwa hiyo ni tofauti. Kwa hiyo siwezi sema Yanga amefanikiwa kutengeneza wachezaji wazuri au ila Yanga amefanikiwa kuleta wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na wanajua nini ambacho wanaenda kukifanya. Unajua leo mfano unamsajili Chama, hakuna kitu kipya unaenda kumfundisha Chama. Yaani Chama kwenye mpira ashafundishwa na makocha wengi, anajua vitu vingi vya kutekeleza. Ni yeye kuamua kutoa alichonacho yeye kwa ajili ya kukupatia wewe. Umeona? Kwa hiyo kuna tofauti ndogo sana ya kutengeneza project na kutengeneza timu ya ushindi. Yanga wametengeneza timu ya ushindi, ila Simba wametengeneza project. Azam walitengeneza project. Kwa sababu wapo wachezaji vijana ambao wanawapa nafasi kuanza kwa introduce kwenye kikosi taratibu taratibu. Lakini Yanga tayari imechukua wachezaji ambao wameshafanya kila kitu kwenye mpira, wanakuja kuwatengenezea muunganiko wa kucheza kama timu ili wakawasaidia kupata matokeo chanya. Kwa hiyo Yanga wao tofauti yao ni kwamba Yanga wameenda kuleta wachezaji, Yanga wametengeneza timu, lakini Simba wamesajili wachezaji kwa ajili ya kutengeneza project ambayo itakuja kuwapa mafanikio baadaye.
La mwisho kutokana na muda, nipangie top 4 yako msimu huu
Top 4 ya timu za ligi
ambaye napatikane bingwa hapo.
Apatikane bingwa. Ya Yanga nafasi ya kwanza, Simba nafasi ya pili, Singida nafasi ya tatu, Azam nafasi ya nne.
Yanga,
Yanga nafasi ya kwanza bingwa, Simba nafasi ya pili, Singida Black Stars nafasi ya tatu, Azam FC nafasi ya nne.
timu gani ambayo unahisi inaweza ika surprise kuingia kwenye top 4? Tofauti na hizo zilizotajwa.
Tofauti na hizi timu nyingine, timu gani? Kwanza hamna mwenye huo uwezo.
Coast,
Coast hawezi kurudi nafasi ya nne. Hawezi. Ameshapotea. Yaani ile nguvu ya kurudi top 4 ameshapotea. Hawezi kuwa nayo tena. Hata KMC hawezi tena kurudi nafasi ya tano. Ile nguvu alikuwa nayo imeshapotea. Kwa hiyo yani hizo timu tatu, Yanga, Simba, Singida Black Stars nafasi ya tatu, Azam nafasi ya nne. Sehemu ambayo inaweza kuwa na mabadiliko hapa kwa Azam na Singida. Inawezekana Azam akajitutumua akakaa juu ya Singida. Inawezekana. Lakini hizo timu nne ndo ambazo zitakuwa pale juu.
MVP wako ambaye unahisi anaweza akawa MVP wa msimu huu?
MVP wa msimu huu nahisi Jean Charles Ahoua anaweza akawa MVP au Feisal Salum. Hawa wachezaji wawili kuna mmoja atakuwa MVP.
Na heshima.
Hiyo kata hiyo uiweke. Kati ya Jean Charles Ahoua au Feisal Salum, mmoja wao atakuwa MVP wa NBC Premier League mwishoni mwa msimu huu.
Pacome,
Hapana.
Chama,
Hapana, hawezi kuwa MVP. Yaani unajua Pacome Chama nafasi za kuwa MVP zilikuwa miaka iliyopita. Yaani Pacome alipaswa kuwa MVP labda msimu huu ambao umeisha. Hapo labda Azizi hawezi kurudi.
Azizi.
Kwanza sasa hivi tunaona hata msimu hajaanza vizuri. Msimu wenyewe Azizi anaonekana amedrop.
Yaani kiwango chake ambacho ameanza nacho kidogo kimeshuka tofauti na msimu uliopita. Na ndio maana ukiangalia msimu huu hata na takwimu zake sio nzuri bado. Unaona eh? Feisal ndo ameendelea kuwa na mwendelezo mzuri peke yake kwa wale ambao walifanya vizuri msimu uliopita, especially kwenye eneo la kiungo. Yeye bado ndo ameendelea kuwa na msimu mzuri. Nadhani pia kuna uwezekano wa kuendelea kufanya hiki ambacho anakifanya. Feisal ana talent kubwa sana kiasi kwamba kuendelea kwenye kufanya vizuri kwa ubora huu ni jambo ambalo linawezekana na tayari ameshaonesha. Angalia Azam inafanya vibaya kwa baadhi ya nyakati, lakini yeye bado anasimama imara. Yaani unaona Azam inafanya vibaya, lakini yeye mwenyewe akitu mechi ikiisha Azam kapoteza au kapata sare, lakini yeye kafanya vizuri. Kwa hiyo yeye bado amestendi vile vile.
Tubaki tu hapo kwa Ahoua na Feisal.
Yeye mmoja wao atakuwa MVP.
Shukrani.
Basi shukrani sana.
Poa.